Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Zungumza na wadau wa soka kutoka hapa kijiwe cha Karume Ilala. Atajitambulisha kwa majina kwa faida ya mtazamaji. Majina ni nani?
Naitwa Idrisa Rajabu.
Ndio, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Young Africans.
Young Africans, bingwa mara 30 wa nchi hii.
Bingwa mara 30 wa nchi.
Sawa sawa.
Tunasaka taji letu la kwanza klabu bingwa.
Unasema mnasaka
Tunasaka taji letu la kwanza klabu bingwa Msimu huu ndio.
msimu huu. Unaona ukifika finali.
Kuna uwezekano wa kufika fainali.
Kwa nini? Kwa nini?
Upo uwezekano wa kufika fainali kuanzia kwa viongozi, hamasa na pamoja na wachezaji waliochaguliwa katika ile timu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kufika fainali.
Sasa ukisema hivyo mtani wako anakutazama sasa hivi na wapo wengi wanakutazama wanasema CBE umeshindwa kumfunga goli nyingi pale. Unafikaje wewe finali?
CBE kutwa kumfunga goli nyingi kwa status ya Yanga na CBE jinsi walivyo, ile mechi kama Yanga wamepoteza vile. Yaani kwa Yanga hii kushinda goli moja kule, watu wa Yanga wanaumwa. Yaani wanaumwa. Yaani inaonekana kama vile hatujafanya chochote. Umeona? Sasa zahma inakuja kule kwa mama kule.
Zanzibar.
Zanzibar. Ndio maana ile mechi imepelekwa Zanzibar kama vile viongozi waliota. Hii mechi ihamishwe ipelekwe Zanzibar. Watu wamevuka maji kule.
Ndio.
Kwa hiyo kule kuna zahma inakuja.
Ndio.
Maandalizi mwalimu tuliokuwa nayo madhaifu ameyaona na watu wameenda kuyafanyia kazi. Kwa sababu yale madhaifu watu wameyaimba mno. Kwa sababu watu hawariziki ushindi wa Yanga wa goli moja, manake Yanga watajitathmini jinsi wenyewe walivyo na jinsi wanavyoshinda goli moja. Je, wanastahili kushinda goli moja Young Africans kwa mechi zile?
Ndio.
Umeona? Watu wengi wanasema Yanga hawakustahili kushinda goli moja kutokana na aina ya kikosi walichokuwa nacho. Kwa hiyo Yanga watajiuliza, watajitafuta, watarudi katika status yake. Naamini ile mechi ya kule Zanzibar itakuwa ni mechi kwanza. Yanga ile mechi ya kule tushamaliza. Watu wengi wa Young Africans ile mechi ya kule tushamaliza. Sasa tuna mechi hii, hii mechi ndio itakayotupeleka sisi makundi. Hii mechi ndio itamfanya Yanga acheze makundi na acheze robo na nusu na paka fainali. Hizi mechi ziko, kuna watu walishakucheza zikawashinda, walipata matokeo mazuri kwa sababu wameshinda ugenini, kufika hapa watu wakaleta masiala wakatolewa wao. Kwa hiyo sisi ni kukaza mwanzo mwisho. Timu ndogo ikikutana na timu kubwa, ili timu kubwa lazima ionyeshe ukubwa kwa timu ndogo. Piga goli nyingi kuonyesha ukubwa wako kwa timu ndogo. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Yanga tulisolona kuona Yanga impata ushindi wa goli moja na imetengeneza nafasi kubwa. Kwa hiyo kuna solona na mashabiki wamezungumza na viongozi na wachezaji wameisikia hii. Kwa hiyo tunachokitaka ni ushindi, tena ushindi mnono kuelekea katika makundi. Tunataka tutume salamu Zanzibar.
Mtani anasema kwamba mmekimbilia Zanzibar, mmekimbia Benjamin Mkapa, hamna uwezo wa kujaza uwanja. Kwa hiyo mmeenda Zanzibar kutaka support. Maneno ya watani au mtani.
Kwanza sisi ndio tuna wanachama wengi Tanzania, hakuna timu ina wanachama wengi kama Young Africans. Yaani ukichukua tu wanachama Young Africans, ule uwanja unaanza kupendeza. Wakiingia tu wanachama wa Young Africans katika ule uwanja, uwanja unaanza kupendeza. Achana na hawa mashabiki. Kupeleka mechi Zanzibar sio kwamba kukimbia uwanja wa Zanzibar. Zanzibar kule kuna mashabiki. Zanzibar kuna watu, kuna wanachama wa Young Africans. Kwa hiyo kuwapelekea kule uwanja, kule timu kwanza kujiamini. Yanga inaweza kucheza nje ya uwanja wa Taifa na ikapata matokeo mazuri. Timu sio inang'ang'ania kucheza, kama na wenyewe wanajiamini, wapeleke mechi yao yoyote inayokuja mbele, wakacheze Mwanza afu uone matokeo watakayopata. Kwa hiyo saa zingine watu kutwa kutoka ni kuogopa kutwa kutoka kupata matokeo yaliokuwa mazuri. Na ndio maana Yanga juzi alienda kucheza hapo Mwenge, watu wakazungumza maneno tofauti. Oh, umeenda kuloga uwanja sijui nini, kwa sababu Wana hofu ya matukio. Wakishazoea kucheza taifa, mechi zao nyingi wanashinda taifa. Wakitoka nje mechi nusu nje wanaenda kupoteza. Sasa kwanza Yanga wameshajiwekeaga hiyo kushinda kwanza nje. Hapa ndani ni mtelemko tu. Hapa ndani tunakuja kumaliza tu. Kwa mimi nawashauri viongozi, mashabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi kwenda kuipa support Young Africans, kwa sababu ile mechi ndio mechi itakaotupeleka sisi kwenye makundi, kwenye malengo yetu. Hasa ile mechi Yanga wakienda pale kwa kuidharau kusema ile mechi tushamaliza kwa sababu tushashinda goli moja tuna goli la ugenini. Hapana, zile mechi hazitakikani na hivyo. Ile mechi inatakiwa kukaza, wakaze mwanzo mwisho mpaka tushinde tumalize ndio tusherekee. Wasianze watu kusherekea saa hizi kabla ya kumaliza ile mechi. Kipindi cha kwanza tumekiua kule, tunashukuru Mungu tumeshinda, ingalau watu hatujalizika. Tunakuja hapa ambapo tunaamini wengi tutalizika. Hasa tutaki tuone maajabu. Sisi tunataka tuendelee. Hatutaki kuona maajabu ya mpira yametokea wakati sisi tunajua kwamba hii mechi inatakiwa ije imalizwe hapa, ife hapa. Tusherekee watu kuingia makundi. Yanga tumejipanga, na ndio maana ukiangalia uongozi mpaka shabiki wa mwisho tuna imani na timu ile. Ile timu sio ya kuishia robo. Ile Yanga sio ya kuishia robo. Yanga kucheza makundi, robo na mpaka nusu na mpaka fainali.
Umemuona mtani wako alichokifanya lakini weekend hii.
Mtani alichokifanya kile ni sasa, kwa sababu alitumwa kwenda kutafuta sare. Mtani kule alitumwa kwenda kutafuta sare na kaipata sare. Sasa tuje tumwangalie taifa. Manake hata ukimwangalia kwenye pichi ilikuwa ielekei goli litatokea wapi? Kwa sababu wote walikuwa wamejipanga kuzuia, kuanzia wachezaji wa mbele mpaka wa nyuma wote wamezuia. Na ndio maana hawa mabeki wa pembeni tuliowazoea Yanga Simba kupanda hawakupanda. Umeona? Kwa sababu wote walikuwa na malengo ya kuzuia. Na Simba kama wangeshambulia kule basi wangeadhibiwa zaidi ya goli 2-3. Sasa Simba ile mechi hatari yake ni kwamba wale jamaa hawajapata goli na Simba hawajapata goli. Sasa kwa hiyo mnaweza mkazuia kule huku akaja wakaruhusu Simba goli. Kwa hiyo cha kufanya Simba wana kazi kuzuia wale kupata goli cha kwanza, alafu wao wakashinde. Wakati wanaenda kushinda kule huku wamezuia wao, wanahakikisha hawa kwanza wasipate goli. Wakifaulu wale kuto kupata goli, alafu wenyewe wafaulu kushinda. Wakifeli vitu vyote vile kuna penati. Na wale Waarabu mchezo wao wakishakuja ugenini wana mchezo wa kucheza kiugenini ugenini. Umeona? Muda wote wanaenda kucheza kwa refa. Mtu akiguswa kidogo anasimama, wamelala. Kwa hiyo Simba waingie na tahadhari. Cha kwanza wapate goli. Muda utakapokuwa unazidi kwenda mbele ndio pressure inazidi kupanda, pressure ikizidi kupanda itaondoa wachezaji katika mchezo. Kwa hiyo Simba wanatakiwa wapate goli la haraka. Wakishapata goli la haraka utaona wale Waarabu na wenyewe watataka kucheza, watafunguka. Kwa sababu Waarabu wana kile kitu kimoja kilichobakia kwao, tukapate na sisi sare, twende kwenye matuta, kwenye matuta hakuna mwenyewe. Kwa hiyo na wenyewe watacheza kama walivyocheza Simba. Kama Simba wameweza kupata kule sare, wao kwa nini wasije kupata sare huko? Kwa hiyo watakachokifanya wenyewe wakuja kuzuia. Kwa hiyo Simba wawalazimishe wale mabwana mpaka wafanye makosa, wapate goli kwanza. Wakipata goli wale hata wakiendelea kuzuia hawezi kuzuia. Kwa hiyo wakishapata goli wale watachomoka kuja kurudisha ile goli ili kuweka uwiano kuwa sawa. Wakati wanachomoka watakuwa wanapungua golini kwao. Ndio Simba watafute namna ya kuzidi kuwafunga wale magoli. Lakini vinginevyo mechi inaweza ikaisha sare, kwa sababu Simba akikutana na mtu alolingana naye mechi inakuwa ngumu, zote zinakuwa sare au kafungwa. Kukutana na Yanga kafungwa. Kakutana na wale wa jamaa kutoka Sudani sare. Wale nao sare. Kwa hiyo inaonekana Simba ikikutana na mtu alolingana naye sare sare zinakuwa zina shamili. Kwa hiyo Simba avunje ukata.
Wasiwasi na Simba kwenda makundi msimu huu.
Na wasiwasi ndio tuna wasiwasi na Simba kwa sababu hajapata matokeo. Kama kule kaweza kupata sare na yeye ni mkubwa kuliko yule.
Lakini Mwarabu mwenyewe ameona kwamba kama mechi sijamaliza kwangu Benjamin Mkapa kuna kazi, na ndio maana alifanya fujo sana.
Kusema hivyo kuna kazi mara nyingi, yani ukiona wale wanasema kuna kazi, maana yake saa zingine ile kazi inawafanya nyinyi kuona kumbe hakuna kazi. Yaani Simba wasiende na mawazo kusema mbona wale wamesema kuna kazi. Saa zingine kusema kuna kazi ni kujiona wenyewe Simba kujiona kama wameshamaliza kazi. Kufika hapa kumbe Simba hawana goli. Ili Simba aone kazi nyepesi au ya hata na goli, angekuwa na goli 2 au 3. Ingeonekana ile mechi sasa imefanyaje, imeisha. Ile mechi ya Simba bado mbichi. Bado kuna vipindi cha kwanza na kipindi cha pili bado ni mbichi, haina magoli. Kwa hiyo
Performance.
yoyote atakayeshinda mechi ya Simba atakwenda kwa goli lolote. Kwa sare, yule bwana akipata sare ya magoli aina yoyote anaenda. Umeona hatari hiyo? Kwa hiyo Simba cha kwanza anatakiwa jambo lao la kwanza washinde. Jambo la kwanza Simba ni kushinda. Hakuna kitu kitakachompeleka Simba kama kushinda. Mwenzake Yanga hata sare anaweza akaenda kwa sababu ana goli. Akipata sare Yanga anaenda. Simba mpaka ashinde. Akipata sare atakwenda kwenye matuta.
Kuni matuta, matuta hana mwenyewe. Unaweza ukamtu anapiga matuta vizuri kwenye mechi zilizopita, akija hapo anakosa. Watu wanabaki wanashika mashati. Simba anatakiwa ashinde, umeona? Ashinde, ajihakikishie kwenda makundi. Lakini asiende kwa rekodi yake. Sisi tulifanya nini? Hii mechi kule ishaisha. Hii ni mechi mpya. Waende pale na mechi mpya, mwalimu mpya, benchi ile la ufundi lote jipya lile. Sio lile tulilozoea la zamani. Wachezaji wengi maigizo mapya Simba Sports, sio wale tuliowazoea. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, kwanza mimi nawaambia mashabiki wa Simba waende kwa wingi. Waende kwa wingi wakawatie moyo wale wachezaji. Wale wachezaji bado wanahitajika kutiwa moyo, sio kuzomewa. Wachezaji wa Simba wanahitajika kutia moyo, sio kuzomewa. Wakiwazomea wanapotea kabisa.
Performance ya Kagoma umeionaje? Mwalimu amemwanzisha pale. Ameupiga mwingi sana.
Simba wale wote wanaonekana wamepiga mwingi kwa sababu wote walienda kuzuia. Kwa uwezo ukasema nani kacheza vizuri? Yaani wote walienda kuzuia wamezuia vizuri.
Sisi tumdiscuss Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma akacheza vizuri kwa upande wake, anaonekana akacheza vizuri kwa mechi ile kwa sababu ilikuwa ni ya kuzuia. Umeona, kwa sababu Chamaloni alikuwa akienda pembeni wakimpita yeye anarudi kule kwenda kukaba. Mara nyingi hata hivyo kwenda kukaba anakuta Chamaloni anakuwa anazuia. Kwa hiyo mipira mingi ilikuwa Chamaloni akitoka, Yusuf Kagoma akienda kunamba Chamaloni. Yusuf Kagoma kule Chamaloni anakuwa apitwi ili tumuone mzuri huyu. Maana angekuwa anapita yule beki pale alipoenda, je, ameenda amezuia. Sasa mara nyingi yule alikuwa anaonekana hapa katikati na kuwalinda mabeki wake. Tumemuona akacheza vizuri kwa sababu zile ni mechi zake kubwa za kwanza. Kwa hiyo alikuwa mtulivu, tulijua atakuwa na papara. Kwa hiyo ule utulivu wake umempelekea akaonekana akacheza vizuri. Lakini wachezaji wa Simba katika ile mechi wote wanawasifia walicheza kimkakati. Shida tu timu ya Simba jinsi ilivyo, na hii mechi ya Simba inafanana na ile mechi ya Yanga na Mamelodi. Yanga na Mamelodi ile mkakati waliofanya wakafanikiwa ndio unafanana. Tatizo Mamelodi walikuwa katika kiwango kizuri na timu kubwa. Simba wamekutana na timu ndogo kwao wakacheza vile. Hatari yangu Simba ikikutana na timu kubwa, yani Simba ikikutana na timu kubwa kuliko wale wa Libya, atacheza vile? Yani atakuwa anacheza vile vyote, yani timu zote zitakazokuwa zinakuja akienda away atakuwa anacheza vile. Na akicheza vile acheza mpaka lini? Kuna mechi zingine zitamshinda. Kwa hiyo waandae mkakati mzuri. Umeona, kama mwalimu ameamini yeye ana ukuta mzuri, atatumia hivyo katika mechi zote. Kama akienda ugenini atakuwa anatafuta sare, akija Taifa akawa anashinda. Sasa atuonyeshe kuni hii mechi inayokuja kwamba mwalimu akishinda hii mechi, maana yake mwalimu atakuwa amethibitisha ile wazo wake kwamba kule alikuwa anatafuta sare, alikuwa na uhakika Taifa akija anashinda. Lakini ukikutana na timu yenyewe umeipita, wewe timu kubwa unatakiwa uyazibu timu ulioipita. Sasa kama vile unakutana na kule wewe sare, alafu ukija hapa unadindiwa tena, maana yake unakuwa malengo yako hayajatimia. Kwa hiyo lengo la kwanza la Simba Taifa kama hivyo, kule wamekosa kudumbukiza mpira kwenye neti. Hapa Simba cha kwanza waje washinde. Tofauti na Yanga. Hata ukiangalia wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Simba wako tofauti. Yaani wachezaji wa Yanga wamewaacha wachezaji wa Simba. Ndio maana tulikuwa tunawaambia kwenye kijiwe hichi, Simba wasijifananishe na Yanga, mnaweza mkafukuza wachezaji wote.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.